Kuna habari njema kwa wanaopenda michezo. Kuna kisikilizi kipya cha sauti kilichozinduliwa nchini Marekani. Kisikilizi hicho kinaitwa Rift na kitaanza kuuzwa mwaka 2016. Watengenezaji wake kwa jina Oculus walinunuliwa na kampuni ya Facebook mwaka uliopita, na sasa kampuni hiyo itatoa upinzani mkuu kwa kampuni kama vile Sony na HTC ambao pia hutengeneza visikilizi sauti vyao. Wiki hii kulikuwa na habari muhimu kuhusu utumizi wa ndege zisizokuwa na rubani nchini Marekani. Shirika linalosimamia anga za juu limesema kuwa litashirikiana na kampuni nyingine tatu ili kulisaidia katika kupanua utumizi wa ndege hizo. Ukaguzi uliofanywa unasema kuwa ndege hizo zitatumika katika kuangalia mimea, kukagua barabara za treni, mbali na kuangazia habari. Vilevile angalia uzinduzi huu wa NASA. Inaondoka kama ndege lakini inaweza kuruka kama ndege aina ya helikopta. Inaitwa GL-10 Greased Lightning. Injini zake 10 zinaendeshwa na betri na inaweza kubadili sura katikati ya anga na kuweza kuruka juu ama upande upande. Matumizi yake ni mazuri iwapo hakuna barabara ya ndege. Na hatimaye roboti hizi ndogo hazivutii sana, lakini zinaweza kubeba uzani mara 2000 ya uzani wake. Roboti hizo kwa jina MicroTag zilizinduliwa na kundi moja la wanasayansi wa chuo kikuu cha Stanford mjini California, na wana nguvu sana sawa na binadamu anayeburuta nyangumi katika nchi kavu.